Ufufuo. Tutapata ujumbe huu katika kitabu cha Yohana. Tutasoma kwanza 11:1 hadi 2. Na tunapoendelea, ninataka mtu aliye na Biblia inayoeleweka ya Kiswahili akaweze kupewa kipaza sauti ili akaweze kutusomea. Aliye tayari ambaye atasoma bila kusitasita ama atayasoma kwa mtiririko. Tumaini na ufufuo. Someni Yohana 11:1 hadi 2. Kwa sababu hiyo hatuna mtu aliye tayari kusoma, nitaweza kusoma lakini katika lugha ya Kimombo. Now a certain man was sick, Lazarus of Bethany, the town of Mary and her sister Martha. It was that Mary who anointed the Lord with fragrant oil and wiped his feet with her hair, whose brother Lazarus was sick. Tukitoka pale tutasoma Yohana 11 hiyo hiyo 25. Yohana 11:25. Jesus said to her, I am the resurrection and the life. He who believes in me, though he may die, he shall live. Let us pray. Baba, tunakutukuza, tunakushukuru. Asante kwa siku hii, kwa masaa haya, kwa wakati huu. Asante kwa ajili ya neno lako takatifu. Kawa pamoja nasi kutufundisha na hata kutuonya. Baba uishio uliye mtakatifu, ibada hii tunaiweka katika mikononi mwako. Tunakualika ukae pamoja nasi, ukaweze kushiriki utukufu wako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Bwana asifiwe. Ninataka kutumia neno hili kutoka katika Yohana 11 linaloendelea mpaka mwisho wake. Ninataka kulitumia ili nikaweze kuleta tumaini na ufufuo katika maisha yako. Bwana asifiwe. Tunataka kuangalia dada wawili katika sehemu hii, akiwa ni mmoja aliyeitwa Maria na mwingine akaitwa Martha. Wote wakiwa wawili walimtambua na kumjua Yesu Kristo. Lakini imeimarika ya kwamba wakati mwingine una Yesu Kristo lakini haujaweza kumtambua wala kumjua. Ben, saidia ile microphone, nataka ukaiweke mahali natakana kuwa. Bwana asifiwe. Dada hawa wawili walikuwa wanamjua Yesu Kristo, na wakati mwingine kumjua Yesu Kristo huchangia wewe kutomjua Yesu Kristo. Na tutakapokuwa tunaendelea, utaweza kujua ni kwa maana gani wakati mwingine tumemjua na tunaonekana ya kwamba tunamjua, lakini hatujamjua Yesu Kristo. Biblia inatuambia ya kwamba dada huyu Maria ni yule Maria ambaye wakati mmoja aliweza kumpaka Yesu Kristo mafuta ambayo tunaita ni perfume, ambayo Lakini alijitolea na akampaka. Na andiko takatifu linasema the Jews wakasema ya kwamba haikuwa vema yeye kumpaka yale mafuta kwa sababu yalikuwa ghali mno, na ingekuwa ni vyema yangeuzwa hata yakaweza kusaidia maskini. Yesu akawaambia ya kwamba dada huyu amefanya vyema kwa sababu masikini wako duniani na wataendelea kuwepo duniani, lakini mimi mnayeniona leo hamutaniona tena. Wakati Maria wanapaka Yesu mafuta, hakujua litakalofanyika wakati mwingine, hakujua nini kitakuja pale mbele, lakini yeye alifanya jukumu lake, akaona mafuta haya ninayo, the most expensive one, lakini ni vyema nikampake Yesu Kristo. Akatambua ukuu wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini Biblia katika Yohana 11, kabla haijaanza mambo haya ya Lazaro kugonjeka, inaanza na kusema katika mstari wa kwanza 11:1, nisomee. Mko na Biblia? Hamna Biblia? Sitaki mnicheleweshe. Bwana asifiwe. Yohana 11:1, mkawe tayari kwa ajili ya neno la Bwana. Kasome kwa sauti.
Yohana 11:1 nasema, basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake.
Endelea.
2. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi.
Kukawa na dada wawili. Tukaweza kuambiwa kulikuwa na dada wawili katika mji huo. Lakini dada hawa wakawa na mgonjwa anayeitwa Lazaro. Lakini tazama, Biblia inasema ni yule Maria ambaye alimpaka mafuta Yesu Kristo. Lakini kitendo cha kupaka mafuta kilifanyika hapo awali, lakini kwa sasa kinarudiwa wakati ambapo Lazarus ni mgonjwa. Nataka ukaweze kuelewa Biblia inaposema ya kwamba mtu fulani ni mgonjwa, inamaanisha hali yake ni hali ambayo imesorota. Haimaanishi mtu aliye na mafua, haimaanishi aliye na malaria ya kawaida, haimaanishi ana ugonjwa ambao daktari yeyote anaweza kuponya. Bwana asifiwe. Inamaanisha ni mtu aliye mgonjwa sana. Lakini tazama, mafuta yametokea wapi hapa? Andiko takatifu linakumbuka jambo ambalo Maria aliweza kusema ama aliweza kufanya siku za hapo awali, ya kwamba Maria aliweka hazina, hazina yake ilikuwa ni mafuta. Licha ya kwamba waliweza kupaka Yesu Kristo mafuta, wameweza kutumana na kuambia Yesu Kristo, rafiki yako Lazaro ni mgonjwa, wakitaka ya kwamba Yesu anaweza akakuja ili akapate Lazaro kabla hajakufa, akaweza kumwombea, akaweza kuachilia uponyaji. Lakini Yesu amechukua siku kadhaa, na mahali alipo anaambia wafuasi wake ya kwamba Lazaro amelala.
Posa wafuasi wake wakasema, ikiwa amelala ni vyema kwa sababu atapona. Akawaambia, ninawaambia Lazaro amekufa. Ikawa ni sasa ni lazima akaweze kuongea katika lugha inayoeleweka ya kwamba Lazaro amekufa. Kumbuka anointing ilitoka katika jamii hii. Kumbuka mwandishi ameweza kuanza 11 akitukumbusha ya kwamba katika kazi hii, katika hali hii, haleluya, nilidhani ya kwamba ataanza na kusema Lazaro aliye Bethania ni mgonjwa, lakini alianza na kueleza dada hawa wawili, na akasema walikuwa wanamjua Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na wakatukumbusha anointing ambayo ilikuwa. Ndiposa Martha aliyekuwa wa kwanza kwenda na kukutana na Yesu Kristo hata kabla hajafika, akamwambia rafiki yako amekufa. Yesu akajaribu kuambia ya kwamba amelala. Akamwambia Yesu, hilo ninalijua, amelala kwa sababu atafufuka ule wakati. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tukisoma andiko takatifu tukilijua kwa sana, tunafikiria ya kwamba hata Yesu Kristo ni mtu ambaye atafuata zile protocol. Haleluya. Ndiposa tukakuja katika huu mstari ambao tumesoma, mstari wa 25. Someni kwa sauti. I am the resurrection and the life. He who believes in me, though he may die, he shall live. And whoever lives and believes in me shall never die. Do you believe this? Yes, Lord. I believe that you are the Christ, the Son of God, who is to come into the world.
Mstari wa
25.
inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele.
Asante. Ninataka mtu wa Bwana akaweze kuona jambo hili hapa. Licha ya kwamba Martha na Maria wanamjua Yesu Kristo, lakini wanajua ya kwamba majira na masaa yatakuja ambayo watu wa Mungu wataweza kufufuliwa, ambayo watu wa Mungu watasimama, lakini hawajajua jambo moja, ya kwamba Yesu ndiye ufufuo na Yesu ndiye uhai tulio nao. Bwana asifiwe. Yesu ndiye ufufuo, Yesu ndiye uhai tulio nao. Akasema Maria, mimi ndiye ufufuo na mimi ndiye uhai. Bwana asifiwe. Unaweza ukatafuta jambo lolote, na nikaweza kunena na wewe ambaye uko mahali hapa ya kwamba kulijua neno ni muhimu, lakini kutambua ya kwamba Yesu ndiye ufufuo, Yesu ndiye uhai ni kitu kilicho muhimu mno. Tumaini letu ni kwa Yesu Kristo. Tumaini letu katika kufufuka, tunasema tutafufuka katika Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Sasa Hawa watu Maria pamoja na Martha walijua vitu vyote, miujiza yote ambayo Yesu Kristo alikuwa amefanya. Walijua ya kwamba aliponya vipofu, wakajua ya kwamba aliweza kubadilisha maji na kuwa divai. Wakajua ya kwamba huyu Yesu Kristo ndiye amefanya kila muujiza. Lakini walikuwa na muujiza mmoja, walikuwa bado hawajaweza kuupata, hawajaweza kuona Yesu akifanya muujiza ule. Na muujiza huo basi ni kuweza kufufua mtu aliyelala, sio kwa masaa mawili, sio kwa siku moja, lakini aliyekufa na akaweza kuzikwa na akaweza kuanza kuoza mle kaburini. Ijapokuwa walikuwa wanaamini, lakini kwa hili hawakuliamini. Walijua ya kwamba nyakati zitakuja, tarumbeta zitalia, na jambo hili litakuwa la mwisho litakayofanywa na Mungu mwenyewe. Yesu kuna mahali anasema, Baba yangu, ninaomba hivi ndio watu hao wako wakaniamini, lakini ninajua ya kwamba unajua jambo hili. Tuna utakatifu utatu, Yesu, Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu amepewa mamlaka na Baba katika jambo lolote, hata kuweza kufufua walio wafu. Kwa hivyo nimekuja nikaweze kuweka tumaini katika maishani mwako, ya kwamba licha ya jinsi ambavyo maisha yanaenda, ukweli ni kwamba Yesu yu hai, Yesu yu hai na ataweza kutenda katika maisha yako yale ambayo unahitaji. Hakika Bwana ni mwema. Wengine aliyotuweza kuokoa, tulikuwa katika hali isiyowezekana, lakini Bwana alikuja na akaweza kutuokoa. Unaweza kuwa siku hii unapitia hali ngumu, hali ambayo unasema Baba, sitaiweza. Maria wakajua kitu kingine kitafanyika, hoja watakutana na Lazaro siku zile zingine, lakini wakajua tulivyoweka katika kaburi hili, tulivyofunikia mwili huu, hakuna kitu kitawezekana. Lakini Yesu akakuja. Jesus. Yesu huyu wakati mwingine anahitaji kukupata katika hitaji ambalo umeona ya kwamba haliwezekani, ndiposa akaweza kufanya kazi yake wakati huu peke yake katika Biblia yote, miaka zote wakati Yesu alikuwa. Ndiposa tunaambiwa ya kwamba kwa ajili ya Lazaro na kwa ajili ya Martha na kwa ajili ya Maria, Yesu akalia. It says Jesus wept. Praise the Lord. Unaweza kuwa katika hali ambayo Mungu akikutembelea, ambayo Bwana akipita hajalia machozi pengine, lakini anaangalia hali yako na anasema kwa hili shetani ameenda mbali mpaka ukamfanya akaweza kutoa machozi. Katika hali hii Yesu alitoa machozi. Wacha nikakuhakikishia. Haleluya. Unayesema hali yako imekuwa mbaya sana, unayesema hali yako si ya kawaida, unayesema hali yako imezidi kiwango, imezidi kiasi, ninataka nikakupe tumaini siku ya leo ya kwamba tumaini inapatikana kwa sababu Yesu Kristo yeye mwenyewe ndiye tumaini, yeye mwenyewe ndiye ufufuo, Asifiwe. Praise the Lord. Praise Jesus. Yesu huyo, Yesu wangu, sio Yesu wako, lakini ninayemjua Yesu wangu, kwa sababu katika kila maisha ya kila mmoja, kila mmoja ana Yesu wake. Haleluya! Mimi ninaye Yesu wangu, Yesu ambaye anaweza kangoja ukaenda katika, haleluya. Akasema kifo hiki, akasema kulala huko sio kwa ajili ya binadamu, lakini kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Praise the Lord. Kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengine unaweza ukapitia sio kwa ajili ya jambo lingine, lakini kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Praise the Lord. Bwana anakusongesha ukakaa katika hali ambayo unakaa, ukaomba mpaka ukasema Bwana huyu hasikii maombi yangu, ukafunga, ukaona haiwezekani, lakini Bwana hupatikana siku moja akaja katika maisha yako na akaweza kuyabadili because of his own glory, ili watu wakaone jinsi ambavyo Bwana anaweza kubadilisha. Wakati mwingine watu wanaweza kukuona katika hali yako ya magonjwa na wakaweza kuenda wakisema, ndugu huyo hatuko naye tena. Wakasema dada huyo hatuko naye tena. Kwa kifupi, wakakosa tumaini, wakaanza kuprepare. Haleluya. Nishawahi kuambia siku moja, kuna rafiki yangu kule Miritini aliweza kutayarisha watoto wake, akawanunulia suti ya plaka, akajinunulia suti ya plaka, wakaweka kwa briefcase, akapika perfume, ikangoja siku ya maziko ya bibi yake, kwa sababu bibi yake alikuwa amepatikana na ugonjwa ambao hapa duniani tunajua ya kwamba hauna tiba, na daktari wakawa wamempa miezi 6 kuishi. Lakini tunapofuata maagizo ya daktari, tunaanza kuwa kama Martha, tukisema ya kwamba imeisha. Daktari amesema ya kwamba imeisha. Daktari waliompa miezi 6, leo ni miaka zimekuwa mingi, angali mpaka sasa ninavyoongea. Bwana akageuza suti ikawa ni ya kwenda harusi. Bwana akageuza suti ikawa ni ya kupeleka watoto wake secondary school. Bwana akageuza kila jambo, wakati na mazao fika. Bwana akaangalia, akawacha mambo watu wanasema, akaacha hali ya dunia, akasema nitalifanya jambo, nitalifanya jambo ambalo halijawahi fanywa. Ikiwa una ukimwi atauponya, kwa sababu watu hawajawahi pona. Ikiwa una magonjwa ambayo hayapone, atayapona, sio kwa ajili yako, but for the glory of God. I love this Jesus.
Sometimes I'm so emotional when I think about the God we worship. It is the God that can change you, can change your family, can change everything around you. They can talk about you, they can say about you, but I know the Redeemer. I know my God. I know the Redeemer. I know my Father. I know my God. I know Jesus. Jesus. Jesus is a sure Jesus. Jesus is a sure Jesus. He can change what you go through. He can change what you go through because he is our Jesus. Praise the Lord. He is our Jesus. He can change what you go through. When we are in the world, my favorite verse, John 16 verse 33, he says, he came into this world. He went through the world. The world is not an easy place for us to be. He knows he went through the pain in the world. We will go through pain in this world. We will go through crying in this world. We will go through the difficult times in our world. But again, Jesus says, but he conquered the world. Hallelujah. I love it like this. You can go through pain, but you will conquer the world. Hallelujah. The world can subject you to so many things. Lakini mwisho wake utaushinda ulimwenguni. Hallelujah. Wanaweza wakakubandika majina, lakini kitu kimoja ni ya kwamba ikifika wakati wako, waliokubandika majina au watakuja kwako au wakakuuliza, ninataka kuabudu Mungu wako huyo, ninataka nikaabudu Mungu wako huyo, ninataka nikamwabudu Yesu. Hallelujah. Praise the Lord. There are some things you cannot wish on people. And let us be categorical from the word of God. Praise the Lord. There are things you can never wish on people. Sickness you can never wish on people. Praise the Lord. Praise Jesus. Nothing you can wish on people. God is a merciful God. He can change your entire system if he wants to. You know, we only don't understand Jesus. When Martha and Mary, they come, they look like they understand Jesus. They look like Jesus has just come to encourage them. And they want to show Jesus that they know the word. And they say, yes, we understand he's asleep the way you say, because he will resurrect. Because at the end of it, we know that the Lord will resurrect him again. Then he says, you don't know anything. I am that resurrection. I am that life. They are talking of this man. My brother doesn't have life. And they are talking to life itself. Hallelujah. They are talking like their brother is buried. And he will come, he will resurrect another day. They don't know they are talking to the resurrection itself. Praise the Lord. They are talking to the resurrection himself. And here he comes and says, I am the resurrection and am the life. You need to believe. Hallelujah. Ili ukaweze kumwamini Jesus. Oh. Najua kuna vitu zingine ukiambia watu wanafikiria ni ndoto unaota. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna watu tangu waoane hawajawahi kuwa na peace. Ukiwaambia mtakuwa na amani katika ndoa yako, anafikiria itaanza namna gani? Haleluya. Anafikiria itapitia mlango gani? Itapitia hiyo amani, itapitia dirisha gani? Praise the Lord. Lakini I want to tell you today that the Lord will work on your life.
The Lord will work on your marriage. The Lord will work on your job. The Lord will work over you. The Lord will work on your children. The Lord is a merciful God. Our God, our Jesus will change everything around you. Hallelujah. Jesus. Oh, praise the Lord. Praise Jesus. There are places. There are places you can never go and preach and say, since I got married, I've never taken this hand to beat my wife. Some places it will not be understood. Hallelujah. Praise the Lord. Praise Jesus. And you know, people live in it and they believe in it. If you happen to marry a Luhya girl, typical Luhya girl who has not met with Jesus, she believes for the husband to show that he loves you, he must beat you. You must be beaten for him to show that love. Somebody was talking about love this morning. Praise the Lord. And there are men who believe they are men, and therefore they must beat you. Oh, Jesus, forgive us today. Hallelujah. They must beat you properly for you to do what you want them to do. Kuna mmoja atakwambia, si unataka kupiga, niko hapa, piga mpaka uwe. Haleluya, kwa sababu wewe umetaka tu kupiga, piga uwe. Praise the Lord. These are the things you need just to look for Jesus. Dig deeper. Get your Jesus and everything will be okay. Praise the Lord. Praise Jesus. Before you want to act, before you want to do any action, think about Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. John, do you believe that there are people who can get clearly what you want to pass when they are beaten? Do you still believe that? He's looking at me as if he believes that. He's looking at me as if he believes, he still believes like that. But let me tell you, we need Jesus in our life to be able to transform us. There is no half quarter transformation. Praise the Lord. We need to transform and speak about Jesus, live like Jesus, behave like Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Praise Jesus. There are people who will never stop amazing me. You teach until you think they understand. Tomorrow, when you find them, they are very wrong. Hallelujah. There are people who don't believe beyond what they know in the world. When you don't have food for 2 days, what will you do? You will do anything you can do for your children to feed, including offending your faith and Jesus Christ. There are people who don't understand the power that Jesus has. Just like Martha and Mary, they still don't understand. Jesus will give you a transformation, a change. Atakubadilisha katika kila jambo. As I continue speaking like this, if you have any issue you want to bring to the Lord, I'm not God, I'm not Jesus. I don't know how long it will take for him to sort you out.
But I believe he will sort you out. He decided to show Martha and Mary that he's the resurrection and the life. So he moved ahead to the grave. And he called, Lazarus, Lazarus, wake up! He did not tell people to remove the soil first. He just called and said, Lazarus, Lazarus, wake up. Then everything took care by itself. Praise the Lord. You know, God can speak in your life and everything just starts aligning. Zinakuwa tu zinaanza kupangana vile inatakikana ikakue. Bwana asifiwe. Zinaanza tu kupangana, Mungu analeta, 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 anaonyesha until kila kitu kina align. When he said Lazarus wake up, he came up. The only thing aliwaambia, wafungue na mtoe katika nguo ya mauti, na akaweza kutoka katika nguo ya mauti. That was the only instruction he gave, and everything was okay. So your life, believing in our Jesus, your life will be okay. I believe it will be okay. Praise the Lord. You move on, your life will be okay. Praise the Lord. Nobody understands you today. Not even your pastor may know what the Lord is just changing you into the next minute. Praise the Lord. But Jesus understands and knows. He can change you into anything. God will lift you and your family in the name of Jesus Christ. So just as you stand on your feet, for those who believe they have things in their life, genuine things they want God to work. You know, I don't work by trying. I don't try. I don't play with the minds of people. I work with the Christ genuinely. If there is something in your life you feel God should be able to meet you today at the point of need, this is your time. I want it to come from your heart. Hallelujah. I want it to be from your heart. There is something you just want God. You wish if only God can change that particular thing. Or you wish if God can give you that particular thing. Or you wish if that life can go in that particular direction. It is your time now. Let us stand up. You are going before the Lord, not because I have asked you to, but because you have the need. Una jambo nataka kupatia Bwana. A few of you to come out. A few of you to come and worship. Let's come and worship. We just want to go into worship as you go before the Lord. So we worship you. We worship you, Jesus. You just feel God can do something in your life. God can be able to do something in your life. He's a faithful God. I've seen him not just work through people, but through myself as well. He's our God, our Savior.
Alipo Bwana yote yanawezekana.
The only God you can believe in. Whether you are believing for somebody or for yourself. This is now the time. You can pray where you are. You can come to the pulpit and pray.
Yu
It is as God, as the Spirit takes you.
alipona
As the Spirit takes you, you can do anything as you go to pray.